Ni Sports Gear ndio kipindi ambacho kipo kwa hewa, ambao tunakutana siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa ndani ya PMTV kwa ajili ya kuzungumza ya kimichezo. Hatuachi kitu, tunaanzia hapa nyumbani, tunaangalia yote ambayo yanahusu yale makubwa, lakini barani Ulaya pia hatuachi nako, pia tunakuwa na wasaa mzuri kabisa wa kuangazia yale ambayo kimichezo yanakuwa yanaendelea kutokea. Mimi niite Justa Julius, ambayo tunakutana kila siku hapa hapa kwenye kiti hiki hiki tukizungumza hayo ya kimichezo, lakini bila kukupotezea wakati nikufahamishe tu leo ndani ya Sports Gear tuna ugeni mzito sana. Mimi pamoja na Ayubu Mgando pale, mzee wa mafuta, kwa utaratibu kabisa tumepata nafasi ya kukaa na mtu mzito, mtu mkubwa, mtu bigi, Mzaramo, brand kubwa hapo inasomeka, huku tuna Simba, huku tuna Mo Extra. Kwema kwanza kabisa.
Kwema, shwari kabisa kabisa.
Mimi nimefurahi sana kuketi nawe ndani ya Sports Gear leo.
Na mie pia
Ayubu.
Alafu Mzaramo bwana ana kitu kingine. Huyu bwana ni supplier wa mchele.
Supply ya mchele basi utakuja kuyazungumza baadaye. Lakini sisi wa macho yetu wote pamoja na masikio yapo tarehe 25 siku ya Jumamosi, ambapo ile mapambano ya ngumi damu ndio yanaenda kufanyika. Lakini kubwa kabisa sasa, kabla ya kuelekea siku yenyewe ya harusi tarehe 25 Ijumaa, tunafanya send off. Tunakaa pale kwa pamoja kutazama, tukifanya face off kwa nini ambacho mabondia wamejiandaa, uzito wao kwa wapi tunaenda kupambana. Lakini pia sisi mashabiki kazi yetu ni moja tu, tunahakikisha tunajitokeza kwenye face off kwa ajili ya kuhakikisha tunaenda kuwashangilia kwa nguvu sana mabondia wetu ambao wanaenda kupambana siku hiyo ya tarehe 25. Kwa hiyo Mzungu na mkali wenu wanaendelea na mazoezi ya kujifua kabisa. Kwa hiyo tutakuja kuwafahamu pia siku hiyo watakuwepo kwa ajili ya kutunishiana misuli, kila mtu aonyeshe umwamba wake, ili siku ya Jumamosi tuweze kufahamu ni nani na lipi na lile ambalo wamejitamba nalo, basi tutaenda kuliona. Lakini Khalid Manje, hii ni main card dhidi ya Mustafa Doto, na pia tutapata nafasi kabisa ya kuwatazama wao pamoja na timu nzima ya Khalid Manje na Mustafa Doto. Usikose kwenye face off hiyo, ndio ambayo itatupa sura rasmi na taswira ambayo tutaenda kutazama kwenye siku ya ngumi damu ambayo ni Jumamosi hii tarehe 25. Ndani ya Sports Gear tunaipull gear ya kwanza na moja pekee kwa siku ya leo kwa namna hii. Tunaifungua gia moja na pekee ndani ya Sports Gear leo kwa kuzungumza na Mzaramo Madunduka mwenye madunduka yake bwana. Leo tumekutana ndani ya Sports Gear. Kwema?
Kwema mambo.
Nikusalimu kwanza. Nasikia bwana shughuli zetu za mchele zinaendeleaje? Shughuli zetu za mchele.
Shughuli za huyu kanibambikia mchele gani?
Au sema
Mimi sielewi.
Mzaramo. Mzaramo siku umetoa ahadi ya mchele bwana. Ya ulitoa ahadi ya mchele.
Ah, okay, ile ya mchele ni yule rafiki yangu rais wa nafaka. Yeye ni kazi yake kuuza nafaka zote. Habibu Bigi wa Simba.
Habibu Bigi, ya.
Kwa hiyo yule Baraka Mpenja alisema bwana tumwalike Baraka Mpenja aje kupitia kwangu mchele kwa kazi kubwa anayoifanya ya utangazaji na udambudambu.
Kwa kazi anayoifanya.
Kwa hiyo yule ndo anauza mchele.
Kwa tumekubaliana sasa madunduka ni ya nani?
Kwa hiyo pale yes, labda tuje kwenye historia. Wewe umezungumza kitu kizuri sana. Kuna baadhi wanaelewa lakini kuna baadhi hawaelewi.
Madunduka ni ya Simba, madunduka ni Yanga.
Subiri tuielezee hii madunduka ilizaliwa wapi na kwa nini ni madunduka.
Madunduka ni nini bwana?
Madunduka yani ni kitu kisichofaa.
No.
Kitu kisichofaa hakiwezi kukisaidia.
Na hii ni lugha gani?
Ipo kwenye Kizaramo. Kitu kisichofaa. Umeona? Madunduka ilizaliwa enzi ya kina Saponga, kina Bitram Mchimbi. Bitram Mchimbi anamaliza msimu hajafunga hata goli moja. Mechi ya mwisho nadhani sijui au baada ya hiyo ndo ya mwisho akapata goli moja. Lakini wenzetu hao niliowaita madunduka walimwalika walimchukua yule kwa sababu aliwapiga hat-trick. Kwa hiyo wale walikuwa na timu yao kina Patrick Sibomana, wako wanamuita huyu PS Mashine, lakini hawapi kitu. Wakifika wanashinda goli moja moja. Moja moja. Kina Yipe walikuwa wamekuja wale nani yeye na goli anapaa. Ile ndio ilizaliwa madunduka.
Okay.
Umeona? Ile ndio ilikuwa madunduka. Sasa madunduka sio kwamba ni timu yoyote, kama umemsajili mchezaji unamuona hakidhi, ni hiyo. Hii sasa nilirudia tena nikiwa Zanzibar. Sawa sawa? Yaani nimekaa nikaifananisha, yani Simba hatuwezi kuwa tumesajili wachezaji madunduka. Ina maana wale waliopangwa. Kama unakumbuka nilikaa mpaka nikasema
Au ukasema Simba tuwezi tukawa tumesajili ambao ni maduka.
tukawa na wachezaji ambao hawa mliowatupangia, kwa sababu tulienda kwa nguvu zote.
Tumekwenda pale. Kwa hiyo pale kulikuwa na wachezaji ambao tuliotegemea wapangwe, hawakupangwa.
Kwa hiyo waliopangwa
Na ilikuwa ile mechi ukipigwa unaondoka. Kwa hiyo wakawa wamechanganya. Kwa hiyo ina maana kama unakumbuka nilitaja pia. Nikasema kitu kama Shamshama. Ina maana nilimkusudia Okwa. Kwa sababu kwenye Simba kuna dogo mmoja Shamshama mfupi tulikuwa tunamuita Okwa. Kwa hiyo ikaja nikataja kama Okwa. Umeona? Na kweli ukawaona kabisa kwani Okwa wote wapo. Ina maana tumekuja mfano Okwa alitolewa pale, yani katika wachezaji wote yule si expert. Amechukuliwa mchezaji, amechukuliwa nje, lakini yeye ndo wa kwanza kutolewa, akaingia mtoto wa Simba B.
Kutoka nje. Kwa hiyo
Sasa ni mchezaji ni jinsi gani ya hivyo? Kwa hiyo ina maana tupo kwenye madunduka, lakini madunduka haijaisha, inaendelea. Simba sisi tumepunguza sasa, tumewatoa wale tuliowaona hivi.
Madunduka.
Lakini wao wenzetu wamebaki nao. Unaona sasa hivi wamemchukua beki la chani sijui. Hata mechi ya kirafiki sidhani kama anaweza.
Dumbia.
Mamadou Dumbia hawezi hata kucheza mechi ya chani, lakini bado alikuwa Bigirimana anaingia dakika 2, dakika 5 mpira kwisha. Umeona? Lakini pia walimchukua Kambole, sidhani kama aliweza kucheza hata mechi moja. Yakubu walisema mgonjwa, amekuja hata alivyopona, ina maana alikuwa anakula mishahara ya bure tu, hakuna. Lakini Makambo alichukuliwa, alikuwa hawapi kitu wana Yanga. Lakini tunakuja pia na sasa hivi bado wanao. Mwangalie Tuisila Kisinda, kazi yake ile kukimbia kimbia, wameisha. Huyu ni mchezaji wa nje. Unajua ukimchukua mchezaji wa nje aje kukupa kitu. Tunakuja Jesus Moloko pia dunduka, ana mechi 23 ana goli moja. Umeelewa? Sasa muangalie Sakho, mechi 23 kafikisha. Sakho alikuwa anaumia mara kwa mara, lakini muangalie ana maasisti mangapi, ana magoli mangapi. Kwa hiyo ina maana kuna wachezaji unaona kwamba huyu hakizi vigezo, huyu ndio maana leo unaona Simba wanaweza kuwa wanacheza. Ukiangalia uwiano wa magoli, Simba sijui ana goli 50 na ngapi hadi sasa hivi, lakini ukija kule chini unaona hata 30 hazijafika. Ina maana wakiingia mtu anakula vizuri magoli. Tuliyumba mwanzo Simba kwa sababu tulikuwa juu hatuna watu. Unaweza ukakaa, Boko alikuwa mgonjwa, unamtegemea Ayubu Kiombo. Habibu Kiombo.
Lakini kusajili na sajili kufeli ni kitu cha kawaida. Simba haijafanikiwa kwenye sajili zote ambazo imezifanya.
Yes, wala haikatai.
Nasema Simba pia yenyewe haijafanikiwa kwenye sajili zote ambazo imefanya.
Simba sajili labda zalini na zalini, kwa sababu Simba hiyo hiyo unaosema kwenye usajili ndani ya miaka 5 ndio inawakilisha nchi vizuri. Umeona? Kwa sababu ukija upande wa wenzetu, upande wa wenzetu Yanga. Yanga ana miaka zaidi ya 26 hajawahi kucheza klabu bingwa hatua ya makundi. Ina maana hapo ni wamefeli kabisa, lakini wamekuja wakati huu.
Sawa Mzalamu. Sawa Mzalamu. Mzalamu, tunakumbuka kulikuwa na Papa Ndrau, unamkumbuka?
Enzi hiyo
Unamkumbuka kuna Dani Silinkuma.
Dani Serunkuma najua.
Unamkumbuka vizuri. Kwa hiyo hawa walikuwa madunduka ndani ya Msimbazi.
Kabisa kabisa. Kule ilikuwa bado Simba ile ilikuwa ya kuungaunga.
Kwa ile Simba ya madunduka ile.
Ile ilikuwa ya kuungaunga.
Ile Simba ile ilikuwa madunduka ile.
Sikiliza basi. Ile unaiona ile. Ile ndio sisi hatukuchukua ubingwa miaka mingapi?
Minne.
4. Ndio Simba ile. Toka alivyokuja mwekezaji, sisi tulifuta huo uteja wote. Huwezi kukuta mtu anasajiliwa kama Papa Ndao. Huwezi kumkuta yule. Kwa hiyo ina maana we mchezaji alisajiliwa anafunga viatu na sorotepu. Hamna Simba vile. Kule tulishatoka. Ile Simba ilikuwa Simba ile ya kuunga, yani ilikuwa Simba yani ya atoe huyu wela atoe huyu. Toka alivyoingia mwekezaji na alisema nini anakihitaji. Alisema anataka kushindana na kina Al Ahly, kina Zamalek, kina nani. Ndio hicho alichokisema. Lakini tuliona pia tunashindana.
Kwa tunaona Simba ikishindana na Ahly Zamalek kwa sasa
Kwa kipindi hii, yani kwa msimu huu tumepotea kwa sababu ya nadhani ni uchaguzi. Matabaka, kumekuwa na matabaka, Simba imevunjika kabisa.
Taratibu Mzaramo. Simba imepotea kwa sababu ya uchaguzi.
Uchaguzi kuna matabaka. Unajua hivi vitu vina
Yaani Simba inashindwa kupambana na Al Ahly na Zamalek kwa sababu ya uchaguzi.
kwa sababu ya uchaguzi.
tunapoelekea, kwa sababu tumefungwa kwa Mkapa na tumefungwa nyingi, sio kawaida ya Simba ilivyo. Lakini tumetoka kwenye uchaguzi, baadhi ya watu unaona hawa hawatakiwi, hawa wametolewa huku, sijui kundi hili alipo. Lakini pia kuna kundi lenye nguvu kabisa, Friend of Simba. Hawa watu wana, yani kwenye mambo ya mpira wana tekniki nyingi nyingi mno. Hawa wamewekwa pembeni na wengine wametukanwa hadi matusi. Kwa hiyo ina maana tunapokwenda sasa ni tunabomoa.
Hatujengi. Lakini Simba ilikuwa sio hiyo. Wewe uangalie Simba ilivyokuwa. Tumekuja hapa nyuma. Al Ahly hapa alikuja mara mbili ndani ya miaka mitatu.
Friends of Simba kuna watu wametolewa kwenye uchaguzi.
Yaani kwenye Friend of Simba kuna watu hawatakiwi, sio kwenye uchaguzi. Yaani baada
Yani hawatakiwi kujihusisha na timu.
ya uchaguzi ule umoja umevunjika.
Okay.
Yaani mwenyekiti anataka kundi lake tu. Kwa hiyo kuna watu wamewaweka pembeni.
Ambalo kundi lake ni
Wewe unaona sasa hivi mfano, yaani mtu aliyokuwa kwa Karua hatakiwi huku kwa Mangungu.
okay.
Wakati tulikubaliana uchaguzi umeisha, hivi vitu vyote vivunjike, lakini bado tunakwenda huko.
Kwamba Simba inarudi kuwa moja sasa.
Sasa huko ni sehemu ambayo kwa unaikosea Simba. Unaikosea Simba. Kwa sababu Simba ukisema anashindana kweli alikuwa anashindana Al Ahly, wewe uko kundi moja na Al Ahly, alafu Al Ahly unamweka mgongoni, mnaenda robo finali. Yaani mimi naongoza kundi, Al Ahly yuko nyuma. Ile ndio Simba iliyokuwa inataka. Sasa leo hii unakuja unaangalia Raja anachukua pointi hapa kweli. Tunasema kwa Mkapa hatoki mtu, anachukua pointi. Kama jana mechi ya nani ya Azam na Simba, ile ya kwanza alituokota kwa sababu tulikuwa na kikosi finyu kabla ya dirisha dogo kuingia. Dirisha dogo yani hatujaongeza watu, tulikuwa na kikosi finyu. Ukimwangalia huyu Mkata Magogo, Yero Masai, Kanuti tunamsema, wakati tunacheza na Azam hakuwepo, lakini Mchoma Mkaa, Muzamiru Yasini pia hakuwepo. Kwa hiyo tulikuwa dhaifu pale katikati, lakini uliangalia fullback ya kulia Shomari Kapombe hayupo, ikabidi awekwe Nyoni. Lakini juu pale unamuona Habibu Kyombo yupo na Kibu. Ina maana tulikuwa bado hatuko kule kwenyewe, hatuko sehemu sahihi ya sisi kupambana. Kwa hiyo walipata. Lakini jana ilikuwa afya.
Alikuwa afya Azam.
Jana Azam alikuwa afya. Mimi naamini utofauti, sijui wana Simba wengine, lakini mwana Simba mimi siwezi kuwa na utofauti na kiongozi alafu nikakaa ni hujumu Simba, haiwezekani. Pamoja watu walijaribu kunifanyia hivyo pia, kwa sababu mimi kama mimi wakati wa ulinzi pale mimi nilikuwa napima, je, kuna ukarua na umangungu?
Walijaribu kukufanyia nini
Kawaida mechi inavyokuwa uwanja yani pale inakuwa yani pitch ni ya kwenu, mechi ya kimataifa, mnalinda na mnakutana mnajadiliana wenye hivyo.
uwanjani sasa?
Mimi nilienda pale nikaambiwa subiri Mzaramo. Subiri nini? Ah, usiingie bwana. Sisi tunataka ushindi, we kesho njoo uone ushindi. Kwa hiyo mimi niondoke. Kwa hiyo mimi nikiingia ushindi au utakuwa hamna, we nenda nenda. Pale ndo nilipoamini sasa ule utofauti unaokuwa unatanda mitaani ni kweli upo. Najua labda alifanywa kule. Nikaona hadi mimi siku ile sikulala usiku kucha. Najifikiria kweli mimi naweza kukaa ni hujumu Simba mimi. Kwa hiyo huwezi kujua wengine wana roho yake. Ina maana ukiwa na tofauti unaweza kumuona yule yuko tayari kwa kuwa tofauti akukomoe.
Sawa.
Kwa sababu mimi siamini kwamba kuna kiongozi, yani aje kiongozi awe mkubwa kuliko hichi tunachokipenda. Huyo kiongozi anakuja kwenye kitu ambacho tunachokipenda Simba. Sasa kitu tunachokipenda nisikipende nikifitini kwa ajili ya yule kiongozi.
Kitu ambacho hakiwezekani.
Hakiwezekani.
Umezungumza kuna mtafaruku, kuna utofauti upo kwenye makundi kwenye timu. Na Friends of Simba ni kundi ambalo lina nguvu sana ndani ya Simba toka miaka hiyo. Na ikiongozwa na Azim Dewji ambaye alikuwa kiongozi pia kwenye klabu ya Simba kwenye ngazi mbalimbali. Unahisi ile influence yao ndani ya Simba sasa inaweza ikawa ni chanzo cha timu kupotea, kwa sababu wao kuna wachezaji ambao wako kwenye mgongo wa Friends of Simba. Huoni kama hii inaweza ikapelekea Simba kupotea kabisa kwenye ramani?
Hiyo sasa waliokuwa madarakani ndo wakae wajue kama tunashindwa kujenga umoja basi tunapoelekea. Ndio maana nikasema ile mechi ya Raja wenzetu walikuwa wazuri, lakini mtu akija nyumbani anakuwa dhaifu. Tunaona hata Ulaya, unamuona leo Barcelona anaenda kucheza na PSG, unashangaa anachezea 4-0. Sio kwamba kiwango chake kidogo, anakuja na yeye anamsubiri nyumbani anamtia 6. Ishawahi kutokea, sio kwa hao tu, kwa wengi. Umeona? Anakuja anamtia 6, anatoka yule aloshinda 4-0. Kwa hiyo ina maana sisi ile kwa Mkapa hivi vitu vina nani? Kuna kitu kimoja nilikaa hadi leo na kitafsiri sijapata maana. Hadi leo na kitafsiri sijapata maana. Wakati hamasa imefunguliwa. Niliona msemaji wetu Ahmed Ally alienda Wasafi. Lakini wakaenda na baadhi ya watu. Mimi nilikuwa nimelala ndani. Akaja shemeji yangu, kaja kanigongea, unatajwa huku upo wewe.
Mimi niko ndani nimelala.
Mm.
Hapa tuna Mzaramo wa Simba.
Okay.
Wasafi wanazungumza hapo, tumepata ugeni, yuko Ahmed Ally, yuko Mama Boko na Mzaramo wa Simba.
Mm.
Yule kanifuata, wewe mbona wewe umelala? Mimi nikasema haiwezekani. Ananiambia nimesikia. Nikaja kusikiliza mwenyewe pale. Kweli wakasema wale wakasema tuna Mzaramo wa Simba. Lakini Mzaramo wa Simba bigi, wale wakawa wanasema. Ahmed akamwambia Wazaramo wa Simba wako wengi na huyu pia Mzaramo wa Simba.
Naye ni Mzaramo. Mm.
Mtu ambaye Kisugu hamna mtu asiyemjua. Kisugu kwenye vyombo vya habari, kokote kwenye media ukisema Kisugu, Kisugu ni mtu maarufu. Nikashangaa kwa nini? Sasa nikafikiria au labda pale aliambiwa msemaji kwamba njoo na Mzaramo wa Simba, likawa jina langu, kwa sababu haiwezekani Kisugu aitwe Mzaramo wa Simba wakati mimi mwenyewe nipo.
Mm.
Kwa hiyo ina maana ikawa wanaruka na wale walikataa, walisema lakini Mzaramo wa Simba yule bigi, huyu sio.
Hivi kwa hali ilivyo sasa hivi
Kwa hiyo nikaona kama kuna kitu labda niambiwa mimi. Kwa hiyo mimi sikupigiwa simu, akapigiwa mwingine njoo, kwa kuwa yule yuko alikuwa upande wa Karua.
Mm. Mawasiliano yenu kama mashabiki ambao tayari mpo karibu sana na Simba pamoja na uongozi, huwa mnashirikiana kiasi gani
Kwenye nini mfano?
kwenye mechi, kwenye shughuli zote zinazoihusisha Simba? Ni kwa namna gani ambavyo huwa mnashirikiana? Yaani kwamba uongozi unatuma mtu aje kwenu moja kwa moja, au nyinyi kwa na sehemu ambayo mnakuwa mnakaa zinakutanisha nyinyi pamoja na viongozi?
Yaani sisi kwenye magrupu yetu ya Simba yote yote ndio tunakuwa tunashirikiana kwenye hili, lakini kupitia na Ahmed Ally tunasapotiana, bwana tufanye hivi, tunapangiana bwana hamasa, basi sisi tunaweza tukafanya hivi.
Mm.
Ni kitu ambacho tunakipenda, tunajitolea, labda kuhamasisha washabiki. Utaona inakuja siku mimi niko upande wangu nimehamasisha mashabiki kwenye akaunti yangu ya Insta, lakini pia kila ninapohojiwa lazima nizungumzie kuhusiana na wanasimba wafanyaje. Kuna vitu unaviona kwa Ahmed Ally labda kavisema hivi. Kwa hiyo na mimi nikipata bahati kuongea na media, nikiwa naongea, maana huwa naongea mara kwa mara, basi unakuwa una support, ila hadi tu tuhakikishe jambo la Simba liende kama linavyokwenda, na alhamdulillah linakwenda vizuri. Umeona juzi tulivyofanya tofauti na walivyofanya wenzetu, mambo yamekwenda vizuri kabisa.
Mm.
Kwa hiyo huu ndo ushiriki wetu, kwa sababu hata leo wewe uliniuliza hapo unaenda Uganda, kama juzi niliambiwa hivyo, ukiingia utanani, nikienda Uganda huko si watu watasema ndo kaenda kuifungisha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vitu vya ovyo vya ovyo. Tukiachana na hivi vitu, Simba itafika mbali.
Kwa hiyo hii shida inaanzia kwenye kugawana, yani ni mgawanyiko mtu mmoja mmoja au kwenye matawi?
Ni upande, kwa sababu unaweza kuwa hili tawi lakini upande huu lilikuwa huku, alafu huyu yuko huku. Ina maana naamini mimi kwenye kampeni kila mtu anamsikiliza mgombea na anaangalia yule alitufanyia nini, lakini alikoma wapi. Hutakiwi kumlazimisha uwe huku. Yaani huwezi mimi kwa nafsi yangu nakirika na huyu alafu ukaniambia uwe huku. Hii ni kitu cha ajabu.
Mm.
Umeona? Haitakiwi hivyo. Kwa hiyo mimi nitaenda sehemu ambayo ninayoona hii hapa tutafika.
Ambao
Hapa tulikuwepo lakini hakutenda kitu. Kwa hiyo nikiwa pale mimi upaswi kunichukia. Tukishamaliza amepata wewe umepata, basi twende pamoja. Lakini sasa kama unaona, kwa sababu wapo hadi special team basi wameondolewa. Wameondolewa, yule aliokuwa nao ndo amewaweka huko.
Kwa hali ilivyo katika kikosi cha Simba kwa sasa, bado mnauota ubingwa?
Kwa mechi ilivyo ya jana ubingwa, yani naona kama kuna dua za wazee haziendi sawa. Yani nahisi kwa mechi ile ya Azam, ile mechi ya Azam tulimkamata kila sehemu.
kwa mechi na Azam. Mm. Mm-hmm.
Azam alipata goli la mapema kabisa, ilikuwa ni mistake tu, imepigwa counter, Prince Dube akafunga. Lakini tukaenda baada ya pale, ukaona sasa sisi tunamtafuta Azam, akachukua watu wake karudisha nyuma. Tumekuja kipindi cha pili vizuri. Sasa tukaona mfano watu wanalaumu kocha, kwenye kocha wanamlaumu, lakini mimi nimeangalia naye kocha ana makosa. Yaani nakaa naona kwamba ana makosa. Kuna mfumo anaotumia ule alikuwa anatumia Steven, ule mashabiki walipaza sauti kupitia hiyo, ambayo unajaribu kumwacha Boko peke yake mbele, kwa sababu Boko kukaa na mali ni mtihani, lakini kukupa kitu afunge kama hana mwenzake wa kumsaidia, hiyo naamini kocha anahitaji kuwachezesha kwa pamoja Chama na Saido wenye tape moja na wote wakiwa na viwango vizuri, kwa sababu Chama ana kiwango kizuri, Saido ana kiwango kizuri, lakini anafunga.
Mm-hmm.
Wale kazi zao, kama mfano angesema winga Saido, winga Chama, tisa labda acheze Boko, basi nyuma yake awe Moses Phiri au Baleke.
au acheze Baleke, nyuma yake awe Moses Phiri, naamini kama jana ile tungepata matokeo.
Kwa
Kwa hiyo ubingwa basi.
Lakini ubingwa ukija kwenye kolamu ya kuangalia ubingwa ni upo kama mwenzako atapoteza, lakini sasa kama gepu linazidi kuwa kubwa inakuwa sasa hapa unatakiwa kurudi nyuma.
hiyo ubingwa bado mnauota?
Lakini kusema kwamba Simba achukue ubingwa, hiyo siwezi kusema kwa sababu mpira bado mechi ziko nyingi sana. Mwenzako akipotea mechi mbili tatu, na kuna mechi moja atacheza Simba na Yanga. Kwa hiyo kwenye Simba na Yanga kucheza, kama tutakuwa pamoja, basi naamini kabisa hizi tatu tutachukua, tutakuwa tushazipunguza.
Tukiitazama Yanga ilivyo sasa hivi na Simba kwenye performance yake sasa hivi, naweza tukasema Yanga ni bora kuliko Simba.
Hapana, siwezi kusema hivi. Yanga ni ya kawaida. Ingekuwa bora nisingekuwa naona yale magoli ya kunjunga njunga. Yanga amecheza na Ruvu, na Ruvu Shooting. Ruvu amejifunga, sikuona nani, lakini Simba hapo hapo wiki moja na nusu alicheza na Simba kwenye FA.
Lakini hata
Alichezea za kutosha zaidi ya 7. Umeona? Ina maana Simba kama wanakuja wanaamua kucheza mpira, unaona mpira unaonekana.
jana goli la Simba lilipatikana kwenye kujifunga pia.
Jana Simba hakuwa vizuri. Jana Simba hakuwa vizuri upande wa ufungaji. Umeelewa? Simba hakuwa vizuri. Ndio maana nikasema kwa yaliyotokea jana tumecheza, lakini tulikuwa tunakosa kosa mengi. Chama alipata nafasi amekosa, lakini unaona kabisa kuna mpira Boko alikuwa umekuja wa kupiga moja kwa moja, kataka kuutuliza, umetoka pale mguuni kwake. Vitu vingi, Saido kapata mipira mingi, kapiga mashuti, kuna mengine amegonga nguzo. Sasa unakaa unafikiria kwa nini tumekosa kosa. Lile goli tuloshinda ndio tunasemaga magoli ya Yanga mkokonokwa, na lile nalo limekuja mkokonokwa. Yaani goli la ile pu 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 umefunga. Siku zote Yanga huwezi kuona sambusa. Upigwa sambusa sambusa mtu akascore.
Lakini wanapata matokeo.
Hakuna. Lakini kwenye Simba ndo ya mkokonokwa hayo. Ndio maana unakuwa una, yani huwezi kuwa na magoli mengi kwa sababu unabahatisha kwenye kufunga. Umeona?
Lakini ndo mabingwa wanachukua ubingwa.
Usiseme wanachukua, watachukua Mungu akipenda. Kwa sababu ile wamechukua, lakini Simba si alichukua naye nyuma huko kote.
Mabingwa msimu uliopita tayari.
Kwa hiyo tunakwendea sasa hivi kwenye hili. Kwa hiyo mimi nina hakika kama Simba watakuwa wamoja, kama Yanga atapoteza kwenda hivi na hivi, Simba wakarudi kwenye mstari, basi lolote linaweza kutokea.
Kuna hatihati ya wapinzani wenu wa jadi, watani wenu wa jadi wakachukua ubingwa kabla mjakutana na nyinyi. Je, mashabiki mtakubali kweli kuwafanyia guard of honor?
Labda nikae niseme kitu kimoja. Azam ni timu nzuri kubwa na wamekuja kimtindo, yani wanahitaji ile mechi washinde. Ndio maana jana walivyo draw umewaona wachezaji wote wamekaa chini wanasikitika, kwa sababu mara ya kwanza walivyotufunga uliwaona walipelekwa Masaki kufanya mapati makubwa kana kwamba wamemfunga Al Ahly. Unajiuliza kuna kuwa na kitu gani? Kwa hiyo jana nayo walikuwa na ahadi wanayo wakifunga. Ndio maana unaona leo kila timu ikicheza na Simba unashangaa, sijui kaja huyu kiongozi huyu kaweka mzigo, huyu sijui kaweka mzigo. Yaani kila mtu anaweka mzigo kwa yule Simba tu peke yake. Ina maana hizi ni mbinu za kuweza kuidhoofisha Simba. Kwa hiyo Simba kama watapambana, tutapambana kupitia viongozi na nini, ili jambo linawezekana.
Unaamini Simba inadhoofishwa na mambo ambayo yanaendelea kwa watu wengine, ama Simba haina tena kikosi kilichokuwa bora cha kuweza kuichallenge ligi?
Umeona? Simba tuna kikosi bora, tuna kikosi bora. Mwanzoni tulikuwa tuna bora, sasa hivi mimi siamini kwamba Simba haina kikosi bora. Nadhani inazoofishwa kwa sababu Simba ina kikosi bora. Hata ukikiangalia ukiwa unapanga alafu unawaona Simba leo wamekuja bidii, wanaitaka hii mechi. Ukiangalia Simba na Singida,
Hebu nipangie kikosi chako bora ambacho unasema Simba na kikosi bora.
labda nikwambie mstari wa mbele kwa sababu mistari yao huko nyuma yote inajulikana. Yaani ukija nyuma huko, nyuma kuanzia namba 8, namba 6, namba 2, namba 3, namba 4 na namba 5, hiyo inajulikana. Na golini, sio? Ndio ile ile ambayo unaona kwenye mechi nzuri wanakuwa hao hao. Lazima utamkuta huku Kapombe, huku utamkuta Mohamed Hussein. Lakini pale ndani unamkuta Onyango, unamkuta na Inonga. Putin unamuona kasimama, juu yake yuko kiungo punda Mzamiru Yassin. Sasa unakuja kwenye ule mstari wa mbele ule ndo kocha anachanganyikiwa. Nikisema nina kikosi bora kwa sababu kuna Osman Sakho yupo anataka kukupa kitu, lakini unakaa kuna Moses Phiri, kuna Jane Otos, Haaland, Baleke.
Umeona?
Haaland.
Haaland mweusi, Haaland mweusi ndio yule.
Haaland mweusi.
Tunamuita. Unamkuta yule, lakini unamkuta Clatous Chota Chama, unamkuta Saido. Umeona? Lakini unakuja kumkuta John Bocco, unamkuta Peter Banda. Hapo ukimwangalia Simba wa Vita, Agustino Okra yuko majeruhi, lakini akiwepo anakuwa wanane. Hapo nimekuachia Kibu, nimekuachia Habibu Kyombo, hawa wanane. Tunakwenda pale, hawa wanane wewe unatakiwa kupanga wanne. Sasa ina maana kwenye ule mstari ule ndio kukupa matokeo. Ili upate matokeo uwe na watu wafungaji. Kwa hiyo ina maana ukiniambia kwamba tuna kikosi huko nyuma, nasema hivi kwa nani? Kwa sababu unakaa namba 9 namtegemea Ayubu Kiombo, Habibu Kyombo, afu inakuwa ile ola ola ola, kapata na kipa kakosa, kapata nini kakosa. Ndio maana Zanzibar tulishindwa kuwafunga Mlandege.
Hivi Mzaramo, mchezaji gani wa Yanga ambao unamkubali?
Naam. Kiukweli kabisa bila kuficha, nikiwaangalia wachezaji wawili naona wanaoifanyia Yanga makubwa. Ukimwangalia Fiston Mayele, lakini ukimwangalia Aziz Ki.
Unatamani waichezee Simba?
Kwa Simba kutakuwa mtihani, yule ni mchezaji wa kule na huku huku, kwa sababu akija anakutana na nani?
Football si pesa.
Unakuja sasa.
Ikatokea sasa mnatakiwa mpendekeze mchezaji gani pale Yanga Simba wakamchukue.
Sisi hatujazoea hivyo. Sisi tunazoea mchezaji agalauki, lakini hawa wenzetu wanapenda ile yule wamemuona, wanamhitaji wao.
Sasa ndio imetokea hiyo nafasi kwamba bwana kuna fungu hapa, sisi tunataka tukaibomoe Yanga, yani kivyo vyote tunataka mchezaji Yanga. Nani unahisi pale Yanga?
Sijawahi kuona hicho kitu cha Simba wakamchukue mchezaji mzuri wa Yanga, hamna. Hiyo hela itakayotoka, hiyo hela hapana, sina mnajua.
Ila unampenda Mayele.
Mimi napenda wachezaji wangu. Namuona tu anajitahidi kuipa katika mechi za Yanga zote anayotoa matokeo alikuwa Faisal Salum, Aziz Ki na Mayele. Ndio maana nikasema hawa ndio wachezaji wanaweza kufanya.
Kwa hivyo unaweza kumkubali mtu bila kumpenda.
Mchezaji utampenda, inawezekana ikawa kile kitu chako cha mwenzako. Ukipenda cha mwenzako unakuja kwenye tamaa, lakini kwanza nakubali kwanza changu.
Kwa hiyo unamkubali Mayele ila umpendi Mayele.
Nakubali kwanza changu, alafu ndo twende huko, kwa sababu yule ni wawale.
Okay.
Kama utaambiwa bwana Simba wakavunje kibugu pale, hela itakayotajwa hata unaweza ukamnunua ukaenda kumnunua mchezaji labda wa Neymar, nayo ikawa ndogo hela watakayokuambia.
Ni mchezaji gani ambaye leo kesho unatamani Simba imwachie wafanye ingizo lingine?
Yupo Ouattara nadhani. Unajua ukimchukua mchezaji wa kimataifa alafu akiwa anakuja achezi, basi huyo unaombea siku ifike aende nyumbani akafanye shughuli nyingine.
Okay.
Umeona? Sio ni kitu.
Basi pekee.
Lakini unakaa unaangalia kwa Simba ilivyo sasa hivi, tunataka mafanikio. Tunakwenda kwenye mafanikio. Kwa hiyo unaangalia labda unamuona Banda sasa hivi majeraha yanamuumiza, yanamfuata mara kwa mara, mara kwa mara.
Yamsumbua.
Lakini ni mchezaji mzuri, lakini Simba inataka kuendelea kwa sababu tukipata mchezaji wa kimataifa mzuri anaweza ile nafasi yake yeye akaweza kukidhi, kwa sababu mimi kiukweli kabisa sio muumini wa mchezaji wa kimataifa umemchukua alafu anakuja hapa anacheza mzawa, basi bora usingemchukua, hakusaidii kitu.
Hivi tukaweka Mayele Bocco hapa, natakiwa uanze na mshambuliaji mmoja.
Sasa Mayele wa Yanga utamchezesha kwenye Simba?
Kwa mfano sasa ndio tumeweka kwa mfano, una Mayele una Bocco.
Tunakuja, yani ukikaa ukiangalia kwenye kikosi cha Tanzania, yani ukikaa ukimuona namba 9 bora labda Bocco, sio Bocco nadhani simuoni mwingine, lakini unamwangalia Bocco anakupa nini. Bocco kwanza ukimwangalia ni mtu aliyotumika muda mrefu. Sasa ukimuunganisha na mtu, ukimlinganisha na mtu ambaye ni kijana, yani bado anatakiwa bado aendelee kucheza mpira, ni mtihani, utakuwa unamuonea.
Kwa hiyo Mayele ndio mshambuliaji bora kwa sasa Tanzania.
Hapana, ligi haijaisha. Ukisema bora ni yule anayekufungia magoli. Umeona? Mayele hayuko mbali na Mayele sasa hivi kashastop kufunga. Ana mechi nyingi hajafunga, karibuni 5. Mayele hajafunga. Mechi karibuni 5 anazunguka tu.
Lakini sio wanasema
Hajafunga. Kwa hiyo inatokeaga ile alcohol ya kuweza kukosa magoli. Moses Phiri alikuwa mgonjwa lakini anakunywa. Kama mfano hapa katikati angekuwa anacheza hizi mechi, ungeshangaa huenda wakawa sawa. Kuna kipindi alimwacha goli zaidi ya 4 sijui ngapi au 5, zilikuwa 5. Mechi moja akaondoka na mpira.
Mechi nyingine hiyo akamfikia karibu kwenye, akawa sawa kwenye 10.
Hivi akikutishi kile kikosi cha Yanga?
Kwa timu yangu akinitishi. Tukienda ndio maana unavyoona hata tunavyocheza na wale unaona lazima arudi nyuma. Lazima arudi nyuma na mimi lazima boli itembee. Ninavyocheza lazima boli itembee. Nilikuwa na udhaifu kwa wafungaji kulikuwa.
Kikosi chako kikiangalia na kikosi cha Yanga kwenye upana wa kikosi na ubora uliopo, nahisi mnaweza kwenda toe to toe na Yanga.
Kwenda
Toe to toe, yani mkasema sasa tunaenda nao ngadu kwa ngadu na Yanga.
Yeah, inawezekana. Inawezekana. Kwa sababu gani nikikwambia hivyo? Unajua Yanga wapo kwenye kimvuli cha kujificha, lakini madhaifu yao nyinyi mwahamu yasemi. Yanga na Simba wote tulikuwa tunacheza klabu bingwa. Ukitaka kujua ubora wa kikosi, wote tunacheza klabu bingwa.
Okay.
Simba kacheza mechi yake ya klabu bingwa. Sawa sawa, kamaliza mpaka anaingia kwenye hatua ya makundi, ana goli 8. Yanga anaingia hatua ya makundi, ana goli 2. Pale alipo ana goli 2. Simba kacheza kwenye hiyo, ameanza na wale nani Big Bullet, sio? Kachezea 2, kachezea 2. Akacheza na Agosto, kachezea 2, kachezea 2. Yaani ni nani nzuri sana. Wao sasa wakawa huku wanasema hii timu dhaifu, haina shida. Yeye kacheza na Al Hilal. Umeona? Al Hilal hapa kamtoa jasho. Wameenda kule kampiga katoka. Al Hilal huyu unayemuona wewe ambayo Simba anajipigia kama ngoma. Analala usiku, asubuhi tucheze, hata watustukize. Tucheze tunamkongota. Yeye kamuondoa kwenye mashindano. Ina maana hapa unaonekana kwamba una kikosi bora. Lakini akatoka akacheza na wale Waarabu wa Magoroto, Club Africain. Ni wachanga kwenye mashindano ya kimataifa. Kaenda kucheza na wale Waarabu wa Magoroto. Hapa jasho limemtoka, anakosa kosa magoli, anakosa magoli, draw. Wale kule hawajakazana, kaenda kupata moja kwa taabu. Ndo kaingia kwenye hatua ya makundi.
Lakini Mzaramo.
Sasa ukikaa tumeangalia sasa hapa, naonaga mabishano na watu wanasema, hey, tumekulipia deni. Sasa we unamlipia deni la Raja Casablanca unalilipa kwa TP Mazembe. Yaani ulivyomuona tu anaingia Mkokotonombe unaona TP Mazembe sasa hivi wamekwama. Mkokotonombe kwa sababu mchezaji alioachwa Yanga. Actually TP Mazembe wana pesa nyingi sana. Bosi wao walivyokuwa wamekimbia kwenye nchi wakawa wameyumba. Ndio maana unawaona wanateseka. Imekuwa bora AS Vita kuliko TP Mazembe. Hilo nadhani tunakubaliana.
FC Lupopo.
Huyo umeona huyo TP Mazembe? Huyo TP Mazembe katolewa kwenye mashindano hayo na Vipers.
Mzaramo, Mzaramo.
Vipers kaenda kupigwa na Raja 5. Sasa deni la Raja ukamlipe kwa TP Mazembe, mbingu na ardhi.
Sawa. Sawa, Mzaramo. Mzaramo, tatizo kubwa ambalo inaweza ikawa inachangia kwa Simba kupoteza sasa hivi kwenye michuano ya kimataifa ambayo inaonekana wazi kabisa ni umri wa wachezaji.
Ndio.
Simba, umri wa wachezaji wa Simba ukitazama na Raja ambao wamepoteza hapa, wamesumbuliwa na vijana wadogo sana, miaka 19, miaka 20, 21, 22, 23 ndio ambao walipoteza hapa kwa Raja. Hauoni kama kuna haja ya Simba kubadilisha usajili ambazo wanazifanya, ukaangalia krimu ambayo inaweza ikakaa na kusurvive ndani ya Simba kwa muda mrefu zaidi?
Mara ya kwanza nilikwambia kwamba matabaka ndio yametufanya hivyo. Mimi sidhani kama mechi ya Horoya walideserve wale kushinda. Ile mechi ukiona Simba kakosa magoli karibuni 5 6 ya wazi. Yule jamaa alipata nafasi moja, kafunga, akapata nyingine akakosa. Umeona? Na nini ilikuwa penati, na penati alikosa. Lakini Simba amekosa magoli ya wazi, ya wazi kabisa. Watu mpaka wakawa wanamuimba John Bocco. Nafasi katengenezewa kapata. Lakini Chama aliingia kwenye 18, alipiga mua ndani ya 18 ukapaa juu. Umeona? Lakini pia Kibu alipata nafasi, alikuwa impossible ingo kidogo, lakini na yeye ikapaa juu. Kwa hiyo ina maana Simba tulikosa magoli mengi mengi mno. Kuna pasi moja ilipigwa na Clatous Chota Chama. Ile pasi tulikuwa tunaisema pasi maini. Ilipigwa moja kwa John Bocco, akakaa yuko peke yake, lakini alipoangalia huku karudi hivi, ikafikia beki ikawahi kufika. Umeona? Kwa hiyo ina maana tulikosa magoli mengi mengi mengi. Kwa hiyo ile mechi
Umri unakubali kama umri ni tatizo?
umri ni tatizo, lakini anafunga. Anafunga. Imetokea tu wakati mwingine unaweza ukawa hujaamka vizuri. Hata huyo Mayele anakosaga kosaga sana migoli ya wazi hapo. Kwa hiyo inategemea leo ameamka vipi vipi, lakini kule alipambana. Tulimuona mipira ya kichwa juu anakwenda Lakini nini? Lakini sasa kule unaangalia kwa sababu kule Simba ilichangamka kipindi cha pili. Kipindi cha pili aliongezewa mtu pale, John Bocco, nyuma yake alikuwa Moses Phiri,
Kwa hiyo inaelekea
Unaiona Simba?
lakini akawa na Kibu.
Mzaramo anaelekea anamkubali sana Mayele kwa sababu hata mfano wako pia naona umemgusa sana Mayele.
Okay.
Mtu anayofunga na anayoipa matokeo timu yako lazima umsifie, anajua. Ndio maana uliniuliza, anayojua mpira unamuona pale Yanga ni nani?
Unaiona Simba ikiendelea kupata matokeo?
Nimekwambia Aziz Ki na Mayele. Naona Aziz Ki anapopiga pasi zake zinaeleweka.
Mzaramo, unaiona Simba ikiendelea kupata matokeo kwenye michuano ya kimataifa hasa inapoenda kukutana na Vipers?
Naamini ile mechi tukipasua ya Vipers, Simba ana qualify. Ile mechi moja kama Simba atashinda kule, basi hii mechi naamini
Unaamini anaweza kushinda Uganda?
tunaweza. Kocha tuamke vizuri, aende na plani nzuri, asiende na plani ya kuanza kujilinda mapema, ahakikishe kwamba juu kule kunakuwa na mfumo mzuri wa kuweza kufunga. Kwa sababu
Robertinho yeye mwenyewe binafsi bado anahitajika ndani ya kikosi cha Simba.
yes, kwa sababu tulienda na Oroya, tuliona aliweka striker mmoja, lakini ndani alikuwa Sawadogo, alikuwa Kanuti na Muzamil walikuwa ndani.
Nafasi.
Kwa hiyo kule juu mpira ukawa haukai. Wale jamaa kipindi cha kwanza walikuwa wanakuja kwa sababu juu mali haikai. Tulivyorudi kipindi cha pili akabadilisha, akamtoa Sawadogo akamuongezea kule mtu John Bocco.
Okay.
Mali ilikuwa inacheza kule, uwanja ulionekana kabisa umeinama.
Nafasi ya Robertinho sasa, nafasi ya Robertinho kwenye kikosi cha Simba unaiona bado ipo?
Akufanya vibaya, lakini kwa mfumo wa jana anayokwenda mashabiki atakuwa anawakwaza, kwa sababu mashabiki wa Simba walimuondoa Steven kwa jitu jilivyo hivyo. Steven hakufanya vitu vibaya, lakini ile striker mmoja alafu unamchezesha John Bocco kukaa na mali hawezi, alafu inakuwa mipira tunapiga biriani, ukifika kule watu wanadokoa nyama, unapiga biriani, ukifika kule watu wanadokoa nyama. Wana Simba hawawezi kukubali.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Bocco kwa sasa zama zake ndani ya Simba zimeisha.
Sio kwamba zimeisha kwa wachezaji wa ndani, Bocco anatakiwa awepo, sio kwamba zama zake zimeisha. Bocco ukimpata amepumzika kwenye mechi vizuri, akaanza tena kwenye mechi anakuja vizuri, lakini umri umekwenda.
Kwa hiyo hapaswi kuanza mfululizo mechi after mechi.
Hiyo hawezi kukupa kitu, hawezi kukupa kitu. Bocco unaweza kumuona akiwa mzuri, mpatie tu dakika 30 za mechi atakusaidia.
Okay.
Au kama utamchezesha mwanzo, basi mwekee na mtu tokea enzi ya Steven.
Basi.
Bocco ndo alikuwa mshambuliaji wetu, muongezee na mtu nyuma yake, ili mradi wakiwa wanakwenda wote, kwa sababu kama jana umeona watu watatu wanatembea na Bocco, atakufanyia nini?
Sawa, Ayubu. Mzaramo,
Utamlaumu bure.
mimi nikushukuru sana kwa wakati wako, lakini pole, naona bado unaendelea kuvaa uzi wa zamani. Kwa hiyo pole sana kwa hilo.
Uzi wa zamani mpya umekuja, lakini mpya ulivyokuja upo madukani, nimeuona leo anaanza kuuza, lakini sijaona watu wakiwepo wananunua nunua, sijaona.
Uko wapi?
Nimepita wakati nakuja, nimepita pale Sunderland ya Kariakoo, nimeona wameweka pale uzi mpya.
Wewe unaenda kununua au ulizonazo zinakutosha?
Unajua kila mchuma janga ula na la kwao. Watu walitaka, unajua mchuzi wa mbwa unywe wakati wa moto. Sasa watu walitaka pale uzi umetoka tu ukanunue. Sasa hivi sasa umekaa unatuambia tutanunua kwenda pale, unakwenda hakuna. Mimi kwa bahati nzuri mimi nimepewa na fence wangu jezi mbili. Yuko dadangu Fauzia, yuko Belgium, amenitumia kaniambia Mzaramo na kununulia jezi moja. Lakini yuko Abdul Casco wa Mwanza kanitumia hela, nunua jezi nyingine hizo mpya. Hela ya jezi mbili ninazo mafensi wangu.
Na kwa hiyo kwa hiyo
Lakini najishauri sasa, nanunuaje hii jezi? Kwanza zinafanana na hizi. Zinafanana, lakini zinakuja wakati sio sahihi. Zimekuja wakati sio sahihi.
Kwamba zimechelewa.
Kwa hiyo ina maana bado nipo kwenye zimeingia leo.
Kwa hiyo itabidi kwa hiyo utabidi ununue tu kwa sababu una jeans. Hela ushapewa.
Nitajua kama nitanunua au sinunui, kama hii hela nitakula mchono, najua mie si nimepewa bana na fensi wangu. Kwa hiyo nitajua, nikiona inanifaa kununua nitanunua.
Sawa bwana. Haya, sawa. Mimi nikushukuru sana kwa wakati wako leo. Karibu tena Sports Gear.
Karibu sana mwanzilishi wa mafuta.
Ayubu, tunakupataje Instagram?
Wewe ukiingia au ukiandika Mgando_JR utanipata kule, na ukiacha maoni yako mimi huwa napenda sana kuchat na mashabiki.
Mzaramo, mitandao ya kijamii
Mzalamu_Simba.
ndio tunakupata hivyo. Basi na mimi pia nifuate Instagram ukiandika I am Justa Julius, bila kusahau kuifollow PMTV kwenye mitandao yake ya kijamii.
Na kusubscribe pia kwenye channel yetu. Lile kubwa kabisa ambayo sisi tunaizungumza ni kuelekea tarehe 25 siku ya Jumamosi, ngumi damu zinaenda kupigika pale kufahamu ni nani anaenda kuondoka na ubingwa. Main card kwa siku hiyo ni Mustafa Doto dhidi ya Khalid Manje. Tunaweza kuwapambanisha hawa wawili ili waweze kuondoka na ubingwa siku hiyo. Lakini Koi Mzungu na mkali wenu nao pia wataingia dimbani sambamba kabisa na Isaac Fredi na Ibrahim Makubi, lakini Hashim Omari dhidi ya Saidi Mtalu, vilevile Iman Matenda na Ismail Ibrahim, Boniface Saguda na Lupakisho Mushoki, Ramadhan Johnsina na Sudi Mkolelo, lakini Said Lugiza na Lasur Omari, Dauti Simon pamoja na Idrisa Makorani, lakini Omar Sultan na Juma Athman, Veronica Thomas pamoja na Jessica Mfinanga. Hii ikiwa ni boxing. Lakini kwenye upande wa kickboxing tutakuwa na Frank Tembo na Ramia Ramadhani, huku Gaston Livingstone na Edwin Mwinjis pamoja na Kaini Kibwana na Sadam Ali Mkorofi, lakini Saidi Upinde naye ataingia dimbani na Ahmed, huku Salumu Mshana akiingia ulingoni na Ramadhani Cobra. Lakini sisi sasa siku ya Ijumaa tunaenda kukutana kwenye Face Off majira ya saa 5 asubuhi kuweza kufahamu ni nani ambaye atakuwa kwenye uzito wa kiasi gani. Kama mtu ameweza kuongezeka uzito au kupungua, na kwa amejiondoa mwenyewe moja kwa moja. Lakini sisi kazi yetu ni moja, ni kujitokeza kwa wingi sana kwa siku ya Ijumaa kuweza kufahamu na kwenda kuwashabikia na kuwashangilia mabondia wetu ambao wanaenda kupima uzito siku hiyo ya Ijumaa. Kwa niaba ya wazee wawili hapa, mimi sina la ziada na niwatakie siku njema. Endelea kutuandikia maoni kuhusiana na hiki ambacho tumezungumza na Mzaramo ndani ya leo.